Kurudi kwa Yesu mara ya pili hapa duniani, kutawala miaka 1000, mbingu mpya na nchi mpya, lakini pia kushuka kwa Yerusalemu mpya. Ndio topic ambayo ningependa niifundishe. Jambo la kwanza ambalo unafaa kuelewa ni kwamba Yesu atakapokuja kunyakua kanisa, hatakuja huku duniani, lakini atakaa mawinguni. Lakini kuna wakati Yesu atakuja sasa kama mfalme. Kuna wakati Yesu atakuja hapa duniani ili kutawala pamoja na watakatifu hapa duniani. Sababu kubwa kwa nini Waisraeli hawakumwamini Yesu alipokuja, na hata leo hii hawajaamini kwamba Yesu ndiye Mesia ama ndiye mkombozi, ni kwa sababu walikuwa wanatarajia mfalme ambaye atakuja, ambaye yule mfalme atakuwa na nguvu za kisiasa, nguvu za utawala. Lakini wanaona Yesu analia anapoingia Yerusalemu, wanaona Yesu analia wakati ule anaona Lazaro amekufa, wanaona Yesu anapigwa makofi, anatemewa mate, wanasema huyu sio yule tulikuwa tunatarajia. Kwa hivyo ikawa ni ngumu sana kuamini kwamba Yesu ndiye Mwokozi. Hata leo hii Israeli wako na dini yao ambayo inaitwa Judaism ambao wanaiabudu kwa sababu bado hawajaamini kama Yesu ndiye Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu sasa atakapokuja hapa duniani atakuja kama mfalme, na ndio atakuwa anatawala hapa duniani. Maandiko yasema kwamba atatawala kwa miaka 1000. I think ukisoma kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza pale ndio utaona yale mambo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 11, wakati ule Yesu alipopaa kwenda mbinguni, maandiko anasema ya kwamba sauti ya malaika ilisikika mahali ambapo ulikuwa ni katika mlima wa Mizeituni. Malaika akasema, kama vile mmemuona Yesu amenyakuliwa, ndio hivyo hivyo atarudi. Kwa hivyo ina maana kwamba Yesu kuna siku atakuja hapa duniani, atarudi na atarudia mahali kunaitwa kwenye mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kile kitabu cha Yuda mlango wa kwanza na mstari wa 14, maandiko yasema Bwana atakuja ili kuhukumu watu wa mataifa. Lakini pia katika kitabu cha Zakaria mlango wa 14 mstari wa 3 na mpaka wa 5, maandiko yasema atatokea Bwana na kupigana na mataifa na kusimama mlima wa Mizeituni. Haya maandiko yote yanaeleza kuhusiana na ujio wa Yesu mara ya pili, ambapo atakuja hapa duniani kuwa mtawala hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujue kwamba Yesu atakapokuja kutawala hapa duniani, kuna mtawala atakuwapo ambaye anaitwa Mpinga Kristo, ndiye atakuwa anatawala ulimwengu wote. Kwa hivyo usione kama Mpinga Kristo atakubali kwa urahisi. Kile ambacho Mpinga Kristo atakifanya, ataandaa mataifa, ataandaa wafalme wa dunia ili wapigane na Yesu, Yesu atakapokuja hapa duniani. Na ndio maana tunataka tuangalie hayo maandiko kwenye kile kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo mlango wa 16, tuangalie vita ambayo inaitwa vita ya Armageddon ambayo itatokea hapa duniani. 16 ule mstari wa 13. Maandiko yasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Unaona kutakuwa na vita sasa ambayo itatokea kati ya Yesu Kristo na wafalme ama watawala wa mpiga Kristo. Na nikawa nikielezea, lakini kabla sijaelezea hapo, mstari wa 15 nasema hivi: tazama naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Mstari wa 16 unasema wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armagedon. Kwa hivyo ile vita kati ya Yesu Kristo na wafalme wa mpiga Kristo itafanyikia mahali kunaitwa Armageddon. Na maandiko yasema ya kwamba Yohana akiwa katika roho akaona roho zifananazo na roho za vyura, ambao zile roho ama zile spirit zinakusanya wafalme wa nchi kwa ajili ya vita. Maandiko yasema ya kwamba zile roho zinatoka kwa joka, zinatoka kwa kinywa cha mnyama na cha yule nabii wa uongo. Tunapoongelea kuhusiana na nabii wa uongo, tunaongelea kuhusiana na ufalme ambao umetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 na ule mstari wa 11. Nilikuwa naelezea lakini nikawa nimeishia mahali kwa sababu nataka nirudi pale kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 kuanzia mstari wa 11. Maandiko yasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine. Nataka nielezee huyu mnyama ndio uelewe sasa anayeitwa nabii wa uongo ni nani. Aliyosema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Huyu tunapoongelea kuhusiana na mnyama kwenye lugha ya kinabii, tunaongelea kuhusiana na ufalme ama utawala. Maandiko yanasema kwamba nikaona, Yohana ndio anasema nikaona mnyama akitoka katika nchi. Kumbuka mnyama wa kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza anatoka kwenye maji mengi. Maji mengi ni makutaniko wa watu ama watu wengi, lakini huyu ni mnyama ambaye anatoka katika nchi. Ina maana kwamba huyu mnyama anatoka mahali ambapo yani mahali ambapo hakuna makutaniko ya watu. Huyu mnyama ama utawala unatoka from nowhere. Na ukiangalia kwenye historia yako vizuri utaona kwamba ufalme ama utawala wa Marekani ulitokea from nowhere. Ni watu tu waliungana. Kati ya wale watu ambao walikuwa wanateswa, mitume wa Yesu wakakimbilia Marekani, na watu wengine ambao walifukuzwa kwenye mataifa yao walikuja wakatengeneza utawala wa Marekani. Maandiko yanasema kwamba nikaona mnyama, nikaona utawala unatoka katika nchi from nowhere. Na maandiko yanasema kwamba ule utawala ulikuwa na pembe mbili. Pembe katika Biblia huwa inamaanishanga wafalme wawili. Ukiangalia Marekani inakuanga na vyama viwili. Chama cha kwanza ambacho kinatawalanga kwenye ile nchi ni chama ambacho ni cha Democratic na kile kingine kinakuwa ni Republican. Hivyo ndio vyama ambao vinatoanga viongozi katika nchi ya Marekani. Na hao viongozi wanakuanga na tabia ambazo hazifanani, ziko tofauti. Lakini pia maandiko yanasema kwamba wale wafalme ama zile pembe mbili zilikuwa mfano wa mwanakondoo. Marekani mara nyingi ndio inawakilishanga Yesu Kristo, inawakilishanga Ukristo. Kwa hivyo ni ufalme ambao uko na watawala ambao unakaa ni kama wale watawala wako na sura ya mwanakondoo, lakini sio ukweli. Ukisoma huko mbele ndio utaona kwamba maandiko yanasema ya kwamba yule mnyama akanena kama joka. Yaani ule utawala ukaanza kuwa na tabia kama za shetani, ukaanza kuwa na tabia kama za yule mnyama wa kwanza. Nataka tusome huo mstari ambao unafuata, ambao unasema, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aliifanya dunia na wote wakaao ndani yake kumsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Maandiko yanasema kwamba akamsujudia, yani yule mfalme, yule utawala ukamsujudia. Na unaona katika taifa la Marekani, kwa sababu ndio inawakilisha mpiga Kristo, kwa sababu Marekani ndio inawakilisha Ukristo. Kwa njia moja iko na sura inakaa ni kama inawakilisha Ukristo, lakini kumbe ule utawala, maandiko yanasema kwamba umetoa nguvu yake kwa yule mnyama wa kwanza ambaye ni mnyama tumemsoma kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza, ambaye sasa ni ule utawala wa Rumi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.